And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Oh, wacha tufanye strategy, ati seminar, ati workshop, ati tupange hii maneno. La ni kufunga. Si ndio? Hakuna formula ingine. There is no other formula. Si hapa nimefungia eh. Mliona Ol Kalou? Si mlifurahia? That is the formula. Yeah. Mimi, I have locked the mountain. I have locked Nairobi. I'm just about to complete locking the Man Nation before niteremuke kwa Kipsigis. Nitaenda huko Emurua Dikirr on 21st kwa Kipsigis, naenda kufunga. Hakuna any other formula ya kutoa huyu Ruto kwa kiti. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama we lock Ruto out of the country. Then we have a sitting now in a 5-star hotel. Tukule vizuri, nini nini, soup nini, kila kitu, tukae mzuri. Lakini saa ile sasa unaenda kukula na hakuna kazi umefunga. Kwani unatakiwa kule chakula bila kufanya kazi? We first lock the country. Na ndio watu wengine nasema ati I am too rigid. I'm not. I'm just strategic because I've been in this game before. How did William Ruto become president? Niliingia hii mlima nikafunga. Si ndio? Nilifunga sikufunga. That is how he became president. How did Uhuru Kenyatta become president? Tulifunga mlima na Rift Valley. How did Mwai Kibaki succeed? Tulifunga, tukafunga pande hii na pande hii na pande hii. There is no other formula ya kuchukua kiti ya urais. Na kutoa rais ako kwa kiti is not a walk in the park. That is the truth. Na ndio mimi nakuwa hard working. I work very hard because it's a difficult job. Kama angekuwa ni rais mpya anaondoka, hatungechoka vile tunachoka, lakini huyu jamaa ako kwa kiti na ako na pesa. Leo ameita ma watchmen yote wamejaa State House. Jana alikuwa na masheikhs, juzi amekuwa na wazee ya nyumba kumi. Hii mtu amehangaika, amefika mwisho. Analia kwa ma watchmen, anasema ma watchmen mnisaidie. Amewapatia kila mtu 3,000. Sasa huko ma watchmen wakiongea wanasema hii ni kama Ol Kalou tu. Hii maneno ya Ol Kalou imetengeneza Kenya. Hii Kalau imetengeneza Kenya. Si ni Ol Kalou. Lakini Nakuru nataka Ol Kalou ilikuwa Marurume. Nakuru sijui kama itakuwa Marurume ama Githingithia. Githingithia. So nikimalizia ndio tuongee mambo ya nyumbani. Hii maneno ya usalama. Kenya umeharibu uchumi, umeharibu ukulima, umeharibu biashara, watoto wameuawa, kila kitu. Lakini tunakuomba kama ugali uko na utu kidogo imebaki, hii maneno ya usalama at least uache Wakenya wakae kwa amani. Hata kama hawana chakula, Hata kama hawana dawa, hata kama watoto hasomi, at least wakuwe na amani. Because sasa polisi ya Kenya, huyu DCI amekuwa ni mtu ya cover up. Kuna ile daktari aliuawa pale juzi anaitwa Dr. Victoria. During the day apigwa risasi na polisi. Sasa mimi nikiambia tourists mjihadhari, kama daktari anauawa in broad daylight, how safe are tourists? How safe are investors in this country? Juzi hapo Ngong Road kulikuwa na bash hapo, goons wamevamia watu 2 hours. Sasa jana nimeambia huyu DCI stop covering up. Wameenda wale watu waliua askari wawili, waliua huyo mama anaitwa Dr. Victoria, na ndio walikuwa wameua wakili anaitwa Bob Chalo. Sasa usiku wameshika watch mtu ya bodaboda yule alibeba hiyo askari, lakini askari hawataki kushika. The two killers are on the loose and they are dangerous. But wenye kuua wale waliua daktari bado, yule aliwapeleka ndio mmekamata. But these killers are known, wako kwa police station, hapo Kikuyu police station. Why are you not arresting them? Hapo Athi River juzi, hapo Athi River Mavoko, kuna kijana anaitwa Jimmy. Alikuwa ameingilia shamba ya huyu Deputy Inspector General. Amebebeleswa na OCS na imechukuliwa kwa CCTV. OCS amehand over kwa abductors, mpaka waleo hajapatikana. Na huyu OCS alipigiwa simu na DIG Langat vile alifanya ile Albert Ojwang. Sasa huyu DCI wakati hiyo Albert Ojwang aliuawa Central Police Station, alikuwa anaandika barua anasema ati aligongesha kichwa yake kwa ukuta. CCTV inaonyesha aliuawa. Sasa huyu OCS wa Mavoko ndio alibebeleza huyo kijana akamuita. CCTV iko. Mohamed Amin, why are you covering up? Mimi nauliza William Ruto, wewe na Kipchumba mlipiga kelele, msichana anaitwa Rachel Wandeto aliuawa pale Mwiki, mpaka Kipchumba Murkomen na IG Kanja wakaenda kumuona kwa hospitali. Kuna watu wengi sana wameumizwa Kenya. IG na CS Interior bado tembelea hospitali, walikuwa wameenda pale kumuona. Kipchumba na IG wakasema hawa watu waliuawa, huyu mama aliuawa, alikuwa amechorwa picha ya Ruto kwa matiti. Sijui mlionea wapi, kwa sababu matiti ya mwanamke imefunikwa. Ati ameuawa, ati alikuwa na picha, ati tattoo ya Ruto ati kwa matiti. Hawa watu kwa sababu Gachagua amekuwa akisema wasaliti wahangaishwe, ati ndio aliuawa. Rais alikuwa China, amefika kwa airport. Oh, wale waliua Rachel Wandeto, nataka kuhakikishia familia they'll face the law. 2 months, wapi? Nothing. IG uliongea, Kipchumba, Ruto anapiga kifua, ukatuma kwa mazishi 1.6 million. Ukaahidisha hiyo familia watapata justice. 2 months, nobody has been arrested. Reason? Waliuawa na polisi. Huyu mama aliuawa na polisi. Siku Kipchumba na IG walienda huko, wakasikia ile maneno anaongea, they made a decision. Auawe, asikuje kuongea ukweli. Nominated senator, a female nominated senator, ndiye alipanga vile hiyo mama atauawa Mwiki. Huyu nominated female senator ni flower girl ya Ruto. Mwenye kumpa pesa ni Kipchumba. Sasa wewe DCI, why are you covering up that matter? You know huyu nominated female senator ambaye alidanganya huyu mama akambebeleza akamleta kwa uaji, akawekwa acid, anajulikana, bado kamatwa. Rais aliongea, alikuwa anaongea na nguvu, mimi rais wa Jamhuri ya Kenya, huyu Rachel Wandeto lazima atapata haki. We cannot accept the killers will be brought to book. 2 months, nothing. Kipchumba Murkomen na IG wameenda mpaka hospitali. Oh, the killers of Rachel Wandeto, ni maneno ya wasaliti imefanya uawe. They will not go unpunished. 2 months, nothing. The killers of Rachel Wandeto cannot be arrested because ilipangwa nominated female senator, flower girl ya Ruto, the killers policemen. Nothing will happen. So ati anaita kikao on 12 kudanganya Wakenya mambo ya 2060. Sasa wewe Kasongo, kuliko uongee mambo ya 2060, si ufix hii maneno ndogo ndogo? Si ushike hii watu waliua Rachel Wandeto? Si ndio? Hii watu wameua huyu daktari, polisi wawili wako ni wa jamii yako, wakamatwa waende kotini. Ile watu walitupiga Witima wanajulikana, waende kotini. Kenya imesimama, watoto wako nyumbani. Nobody wants to hear about 2060. Watu wanataka ile uliahidi ufanye hii mwaka moja imebaki, alafu uende nyumbani. Si ndio? Na ile maneno tunataka tuongee na William Ruto ni vile ataenda nyumbani, ya kwamba akishindwa hatalete vita. Si ndio?
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.